Nisiweze kuzuru, ila nisipoiona hakika hiyo nyumba haitapona. Kwa hiyo kanisa la hapa tuna neno hilo la ukombozi linabeba ibada zote, na ninashangaa sana kwa sababu somo hili liko kwenye vita sana. Yaani kuna shuka ambayo shetani amefunga watu wasijue, lakini yule aliyepata mwanga akagundua, kamwe shetani hatogusa mwili wake, kwa sababu meseji yake ni tofauti na vile ambavyo utakuja na zingine. Nguvu yake ina mtazamo wa tofauti. Wacha nikupe kitu hivi. Wakati Yesu anaelekea kwenye vita, anasema sikuwa nakula, anasema kuanzia leo sitakula tena. Anaenda kwenye mapambano, anasema akaimba wimbo wa mwana kondoo, tayari ameshakula kile chakula. Yaani anaondoka kwa ujasiri, ile nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani yake. Lakini Joshua naye vile vile aliwakutanisha kwanza. Kuna jambo alilifanya, wakaanza safari. Lakini namwona Daudi anapoingia kwenye vita, kwenye mateka, anasema e Bwana, yuko madhabahuni, hao watu nawafuatilia, je, nitawapata? Anasema lete techezo, lete udi la uvumba ili nifukize sawasawa. Sasa je, wewe anasema ni Wakristo, unapoanza safari kii yako unaanzaje? Ile kii inakupa nguvu na kila kinachokuja unakuwa makini nacho. Kipi kinakupa nguvu? Na unapotengenezewa unaona kama jambo la kawaida tu. Unajua, nikupe siri fulani, yawezekana nikatumia kwa wamama, maana wababa nyinyi ndindindi sawa na mimi. Mama anapoanza safari, of course ana katoto, vitu vyote anajaza pale kitandani, wasiki, mkoba, mepi za watoto, mbebeo, katoto kana vichwa pankasi pale, alafu anakaa anafikiri kwanza, kipi sijachukua, si ndio? Eh, wamama oye, yaani anatulia kabisa. Ehe, hapa.